Nilifurahia waliponiambia tuende kwenye nyumba ya Baba. Napenda sana hilo fungo kwa sababu miongoni mwa zile vitu ambazo ninapenda ni wakati ninajipanga, ninajiandaa ili nikaweze kuenda mahali neno la Mungu linazungumzwa. Those are among the things I like. Napenda sana kuenda mahala neno la Mungu linazungumzwa. Kuna kazi zenu mingi sana ambazo mumeacha. Kuna wakati mwingi sana ambao mumetenga ili mkaweza kukuja hapa siku ya leo mkutane na Mungu. Hamkukosa kazi ya kufanya. Huwa naambia washirika hivyo kila wakati nikikutana nao ya kwamba it's not that hamukuwa na kazi ya kufanya, lakini kwa sababu Mungu amesema ya kwamba ikumbuke siku yangu nami mkaweze kuniabudu, mumetii amri hiyo ili mkaweze kukuja hapa mkakutane na Mungu wenu. So nashukuru Mungu kwa hayo na jina lake lizidi kuinuliwa. Fear the Lord. Fear the Lord. Fear the Lord. From the book of Revelation, chapter 6, chapter 14 verse 6. Taweza kuisoma kutoka hapa mbele. Hiyo hamtaisoma hapo, wacha nisome kutoka hapa mbele. From the book of Revelation, Ufunuo wa Yohana 14 fungu la 6 inasema ya kwamba 14 verse 6 and 7, Biblia inasema ya kwamba "And I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and to every nation and kindred and tongue and people, saying," verse 7, kama uko na kalamu uweze kuunderline hapo, saying with a loud voice, "Fear, fear, fear God, and give glory to him, for the hour of his judgment is come, and worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water." Bwana asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba fear God. Hiyo ni message ambayo malaika wa Mungu alikuwa nayo. Fear God and give glory to him. Why? For the hour of his judgment is come, and worship him that made heaven. So nataka tuangalie fear God and worship him. Because imefika mahala tumesahau kufanya ibada na Mungu. Tumechukua tu kama ni siku ya kawaida, unakuja kanisani, unaimba, unasoma Biblia, unarudi. So how can we worship God? Because Biblia inasema ya kwamba worship God in truth and spirit. Tumweze kumwabudu Mungu kwa njia ya ukweli, in truth, kwa njia ya kweli. Worshiping God, how to worship God. So I'm going to pick one character from the Bible, that is Abraham, the father of faith. Tuweze kumwangalia ili tukaweza kuona yeye ambaye ni baba wa imani alikuwa anamwabudu aje Mungu wake. Ukiangalia nyuma kidogo unaona ya kwamba kuna kabla Abraham aweze kukutana na Mungu, Abrahamu alikuwa anafanya nini? Kwa miungu, alikuwa anatumikia miungu. Lakini wakati Mungu alimwangalia, alimuona ya kwamba huyu hafai, lakini ile roho aliyo nayo ninaweza kuifinya, niifinyange vizuri kama mfinyanzi, ili nikaweza kumtumia kufanya kazi yangu. Wakati Mungu aliweza kumchukua Ibrahimu akamuita ili akaweza kumtumia kufanya kazi yake. No, there is this thing which God gave us na hizi tunyang'anya, inaitwa free will. Mungu anatupa free will, anakupea chance wewe mwenyewe uamue. Ukiamua kumtumikia, anakusaidia kumtumikia. So it's not that ukiamua kumtumikia Mungu anakuacha. God akuachi. Anaona to an extent ya kukusaidia kufanya kazi ya Kazi yake. Na ukiamua kuachana na yeye ukamtumikia Ibilisi, naye anakuachilia Ibilisi akutumie vizuri. So it's you to choose. Wakati utaamua kumtumikia, naye anashuka kutoka kiti chake cha enzi, anakushika mkono kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, anakusaidia ili unaweza kufanya kazi yake. So one of the things ambazo ninataka tujifunze na tujue ya kwamba it's you have to fear the Lord. We don't have another option. Kama unaamua kumtumikia Mungu, mtumikie kwa njia zote, mtumikie kwa roho yako yote, mwili wako wote, kwa wakati wako wote, mtumikie nani? Mtumikie Mwenyezi Mungu. Honor God. Trust in God. Obey God and believe in God. Tuko pamoja? So I want us to hii kitu ikae katika roho yetu. Nimefurahi sana nikiona mtumishi wakati familia yote wako hapa wanamsifu Mungu. You know, there are some families yenye unaweza enda upate mama peke yake ndiye anaenda kanisani kumtumikia Mungu, mume yako hapo nje anaenda tu kufanya michezo ile ya mambo zake huko na huko, wengine wanapotelea ulevi. Mama akitoka kanisani akikuja jioni viboko. But I feel so happy wakati ninaona familia, mume, mama na watoto wote wanamtumikia Mungu. To an extent familia wanajua ya kwamba this is the Bible, wanaweza fungua wasome hata one word. I thank God for that. Na tunaombea familia zetu Mungu akaweze kuziguza, because the church of God, kanisa ya Mungu inaanzia pale nyumbani. Wakati mume umesimama imara na mama amesimama imara, mumeshikana, watoto hawana option, lazima wamtumikie Mungu. And how Biblia inasema aje? Train your child, mfunze mwana wako kumtumikia Mungu kutoka utotoni, na atakapokuwa mtu mzima hata isahau. Hii njia ambayo unafunza mtoto wako akaweze kufungua Biblia, ajue kusoma, ajue kuimba, ajue that this is the church of God. Sijaona hapa uwanga tunakutana mikutano mingine unapata watoto wamepewa simu wanacheza game ili mahubiri na mahubiri yanaendelea. That's wrong. Unaenda mikutano mingine unapata mtu amekuja, mwanamke amekuja hapo amevaa, yani hata unasema huyu mtu is amekuja ku worship the true God ama amekuja kutuonyesha venye ameumbwa, eh? So I'm happy because Mungu ameweza kuwaonekania. You know that this is the church of God. We walk softly in the sanctuary ili ukaweza kukutana na Mungu. Jiandae ukutane na Mungu wako. Hilo ndilo tunaenda kuangalia. How do you prepare? How do you prepare to meet your God? So, kuna miungu wengi. Hata kabla tusome hiyo verse ya Genesis, kuna Joshua anapoangalia jinsi wana wa Israeli wanapofanya ibada, anaona ya kwamba hawa wana wa Israeli wamemwacha Mungu. So anawaambia ya kwamba chagueni, chagueni yule Mungu ambaye mtamtumikia. Because akiangalia ile ibada ambayo wana wa Israeli wanaitumikia sio ile ibada ambayo ilianzishwa na baba yao na mababu zao wale Ibrahimu, Isaka na Yakobo. So anapoangalia jinsi hawa watu wameanza kuitumikia miungu, Joshua anakasirika sana moyoni mwake, anaumia sana until to an extent anaambia wana wa Israeli ya kwamba choose the Lord you are going to serve, but me and my family I will worship the true God. How I pray that mtumikie Mungu aliye juu mbinguni. Mtumikie Mungu, tenga wakati wako kumtumikia Mungu. And what does the Bible say? Daudi anasema ya kwamba tangu utotoni hadi mahali alikuwa amefikia, hajawahi ona mwenye haki anateseka.
Amen. Amen. Amen.
Hajawahi ona mwenye haki anateseka, na wala watoto wake wakiombaomba mikate barabarani, wala watoto wake wakiteseka kila mahali wanapopita.
Amen. Hallelujah.
Kwa nini? Huyu mwenye haki ameamua kumtumikia Mungu. Mind the Lord's business and the Lord will mind your business.
Amen.
Mtumikie Mungu na yeye atakutumikia.
So twende tuone jinsi Ibrahimu alivyokuwa anamtumikia Mungu. Tuko pamoja hadi hapo? So mtumishi, nilikuwa naomba unisomee. Nataka tuende pole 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 bila haraka. Imani, ningeomba ushike Biblia. Ushike Biblia yako. So from the book of Genesis, kitabu cha Mwanzo. Nani ako na Biblia ya Kiswahili? Naam. Kizungu? Ya Kizungu? Asanti. So ningependa tuanze na ya Kizungu. Hiyo ni ya Kizungu?
Hii ni Kiswahili.
Oh, ni sawa, ni sawa tu. Haya, tuanze na hiyo Biblia ya Kizungu. Kutoka kitabu cha Mwanzo 22 fungu la kwanza.
Nitakuleta. Genesis 22 from verses 1.
Naam.
Can I read?
Yes.
Sarah lived 100. Sorry.
Mm-mm.
Now it came to pass.
And it came to pass.
And now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, Here I am.
Yeah.
Then he said,
Sorry. Naomba tuende pamoja pole pole, verse after verse. Aya, tuanze sasa.
Now it came to pass after these things that God tested Abraham.
Yes. Hapo, achia hapo kwanza. So kuna conversation ya watu wangapi? Ah, tuongee. Kuna conversation ya watu wangapi?
Wawili.
Good. Between God and Abraham. Tuko pamoja? So that is God and Abraham, they are having a conversation. Tuendelee. And said unto him.
And he said, Here I am.
Verse 2.
Then he said, Take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you.
Thank you. So achia hapo. So tumepata kuna conversation between Abraham and God. So Abraham, you know historia yake vizuri. This man, God has promised him that praise God.
Amen.
Praise God again. So Abrahamu alikuwa ameahidiwa na Mungu lakini ati atakuwa the father of nations. Lakini ukiangalia, unajua mipango ya Mungu ni tofauti sana na yetu binadamu. So Abrahamu ameambiwa atakuwa the father of nations. Lakini akiangalia miaka yake amefika ni ya uzee.
Amezeeka.
Ni miaka ya uzee, hana hata mtoto.
Ameisha.
But Mungu anamwambia you will be a father of nations.
Amen.
Hii statement, is that normal? That unaambiwa mahali umefikia. Unajua kuna mahali unapata, unaenda hospitali, unaenda unapata mtu ameisha kabisa, mnangoja. Unajua kuna mahali inafikanga hata kuku ikilia hapo nje mnasema yule mwenye amekuwa mgonjwa hapo ni kama ameenda. Na ni kuku tu ilikuwa inaninia. Umefika mahali unaona there is nothing beyond this. Unaona hii imeisha. Unafika mahali ni mwisho kabisa wa maisha yako. Unaona sasa this is the end. But what am I trying to tell you? That is where the Lord reveals himself.
Amen.
Hapo ndipo Mungu anajitukuza. Mungu hakuji wakati uko na starehe vizuri umetulia. Mungu anakuja ile point ya kwamba umezunguka, unaona ya kwamba sasa nao hapo ndo Mungu anajitukuza. Huenda kwa maisha yako kuna mambo yamekusukuma hadi unaona hii ndio mwisho yangu. So that mwisho, hapo ndo Mungu anaanzia. Why? The timing ya Mungu na yako haziwezi patana. Mungu hako na mipango yake. So what am I trying to say? Tumtegemee Mungu. Trust in God. So back to our story. Abrahamu amefika miaka ya uzee lakini anaambiwa atakuwa father of nations. Wacha tuone venye ilienda. So Abrahamu, but akiwa hiyo miaka yake ya uzee, Anaambiwa ya kwamba unamzaa mtoto. So Abrahamu alipopata mtoto ambaye kwa jina la Isaka, amekaa childless for long, amepata mtoto mmoja, alafu Mungu tena anamwambia enda ukanifanyie, ukamtoe sadaka huyo mwana wako. Sasa ingekuwa ni mimi, Mungu angenipea nishikilie nafasi ya Ibrahimu kidogo, tungeulizana na yeye maswali sana. I've been childless for long. Sasa nami nimepata. Do you know that yule mtoto ambaye anazaliwa wakati wa uzeeni, huyo mtoto wanga anapendwa sana, si ndio? Hii ni kitu yenye hukuwa nayo, umeitamani. Sorry, at the last moment umeipata. So huyu ni mtoto ambaye unampenda sana. Alafu sasa Mungu anakuambia ya kwamba huyo huyo mtoto ambaye nimekupa kwa huo wakati, enda ukamtoe kafara. Kumtoa kafara imaanisha anaenda kurudi, si anaenda kumuchinja. But Abraham why? Abraham why? Mbona anaitwa father of faith? Aliamini ya kwamba aliyenipa ndiye anachukua. Mungu ndiye amenipa na ni yeye atafanya nini? Atachukua. Ikiwa alinipa na ameniomba, wacha nimpatie kwa sababu ni vyote ni vyake. Huyu mtoto ni yeye amenipea, si mimi, ni yeye amenipea. So niko na imani ya kwamba ikiwa Mungu mwenye amenipea ameniitisha, wacha nifanye nini? Imagine Mungu anatupatia kazi, tunapata mshahara ya 10,000, anakuambia kwa hiyo sasa yenye nimekupatia nipatie 1,000, 1 over 10. Ai, sasa unaweza kumbagini na Mungu tena kwa sadaka. Aki Mungu, si unaona venye hii mwezi imekuwa? Aki watoto shule. Aki imagine kuna bili sijalipa. Wacha tu nikupee shilingi 20. Imagine you give God 20 shillings, 10 shillings, 5 bob. Unapeana kwa kufanya kazi ya Mungu, lakini unakula 9,990, unampea Mungu 10 bob surely. The act of faith, trust in God. Mpe Mungu yote. Mungu mpe iliyo yake.
Amen.
Unajua ni kama mtoto unampatia switi na ukimuomba anakunyima, na ni wewe umempea. Hata anaweza kuambia sina. So Abraham ameomba mtoto wake, nilikuwa najaribu ili tuweze kuelewa. Abraham amepewa mtoto wa peke yake na Mungu, lakini Mungu tena anamwambia nipe huyo mtoto kama kafara. So Abraham akakubali kwa sababu is the father of faith. Alikuwa na imani na huyu Mungu ambaye anamtumikia. Tuende mbele tukaone venye ilikuwa. So and Abraham rose, tutaisoma zote. And Abraham rose up early in the morning and saddled his ass and took two of his young men with him and Isaac his son, and cleft the wood for the burnt offering and rose up. So, and went unto the place of which God had told him. So, point number 1 iko hapo. Kama unaweza na kama uko na kalamu uweze kuunderline rose up early in the morning time. Ibrahimu ako kwenye safari ya ibada na Mungu. Anataka kukutana na Mungu akafanya ibada kwa kutoa kafara. Kwanza sadaka imepatikana. Sadaka ni nani? Mwana wake Isaka. Isaka ndiye sadaka yao. So after kuwa na sadaka amefanya nini? Rose up early in the morning. Ukitoka kwako, ukiamka ukienda kanisani, unasemanga unaenda kufanya ibada. Na ukienda kufanya ibada huko na imani ya kama unakutana na Mungu wako, umwambie kila jambo ambalo uko nalo. Mimi ukiniambia siwezi kusaidia. Ukiambia mtumishi hawezi kusaidia. Ukiambia majirani wako hawawezi kusaidia. But you are going to speak to the heavenly Father. Amen. So ukienda kukutana na Mungu unabeba nini? Sadaka. Tuko pamoja? Kama unajua unaenda kanisani kumwabudu Mungu, unaenda kukutana na Mungu wako, beba sadaka. Aya, rose up early in the morning. Tuko na mazoea ya kuchelewa kufika kanisani ili tukafanye ibada na Mungu. If Abraham anaamka asubuhi na mapema aende kukutana na Mungu wake, alafu wewe unakuja kanisani saa 6, Alafu wewe unaenda ibada kufanya ibada na Mungu saa 7, saa 4. Unasema ai, wiki mzima nimekuwa nikizunguka hapa na pale, wacha kausingizi kakuje kidogo nikakanyage vizuri. Sasa hiyo ndio usingizi inakuja mingi na sijui hiyo usingizi inatokanga wapi. Imagine. So ukiamka unapata umeamka saa 3, ukianza kujipanga hapa na pale kidogo kidogo, kama huko hapo nyumbani unapata ndo ng'ombe anahitaji nyasi, unaenda kuchukua nyasi. The moment ukuje kukutana na Mungu wako ni saa 6. Surely. Rose up early in the morning. From today, Mungu akaweze kutusaidia wakati tunaenda kukutana na yeye, wakati tunaenda kufanya ibada, tukuje asubuhi na mapema. Kwa sababu hiyo asubuhi na mapema, that is the best time. Hata Mungu anaangalia anaona, this servant of mine is committed to my work. Acha tufike mahali hadi Mungu anasema this is my servant. Joshua 1 hapo 1 mwanzo inasemanga ya kwamba my servant Moses is now my servant Moses. Imagine Mungu anamuita Moses my servant. Je, wewe Mungu atakuita my servant? Mungu hawezi kuita my servant kama hufanyi ibada na yeye, kama unakuja kanisa ukiwa umechelewa, kama if you don't trust in him, you don't honor him, you don't obey him. So our master is telling us that early in the morning, let's wake up early in the morning so that we can go meet and serve our master Lord Jesus.
Amen.
Point number 2 tumepata ya kwamba ni sadaka. Ibrahimu amebeba sadaka. Isaka yeye hajui ni nini inaendelea, lakini anaelewa ya kwamba sisi familia yetu wanga tunaenda kanisani. Sisi kanisa yetu wanga tunaenda kufanya ibada. Sisi nyumba yetu wanga tunaenda kufanya ibada. So Isaka anapomuona baba yake anaandaa vitu hapa na pale, anajua ya kwamba ni wakati wa ibada. So Ibrahimu wakaandamana na mwana wake wakaende kule mlimani kufanya ibada. Ibrahimu amebeba nini na nini? Mtumishi, nataka unisomee hapo word by word ili tukaweza kuelewa. Ameenda kanisani, so amebeba nini na nini?
Verses 2, verse 3.
Verses, tuanze tu na 3, tuanze na 3. We are almost coming to an end.
So Abraham rose in the morning and saddled his donkey and took two of his young men with him and Isaac his son, and he split the wood for the burnt offering, and arose and went to the place of which God had told him.
Good. Yes. Thank you. So,
Then on the third day, Abraham,
ngoja tusimamie hapo kwanza. Saddle this ass. Hebu Kiswahili inasema aje? Nani yule alikuwa na Kiswahili? Kiswahili ilikuwa inaiweka at least ieleweke vizuri, kila mtu aweze kuipata. Kiswahili inasema aje?
Some. Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Akaondoka alfajiri.
akatandika punda wake,
Good. Akatandika punda wake.
akachukua vijana wawili
Akachukua vijana wawili
pamoja naye na Isaka mwanaye,
pamoja naye. Good. Na Isaka mwanaye.
akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Nice. Akachanja kuni.
akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
So Ibrahimu ametoka na watu wake wameenda kufanya ibada. Si tumeona amebeba kila kitu.
Aha.
Tukiteremka kidogo, then on the third day, imagine, tusiwe na ile mazoea. Nataka niwatoe kwa akili zenu ya kwamba Mungu anaweza kusikiza tu pahali popote huko. Mtu unalala hapo kwa kitanda na unasema Mungu asante, umenilinda si mchana yote. Sasa huu unalala asubuhi ndio unastukia unasema amina. Sijui kama ushaijipata kwa hiyo situation. When you want to speak to your God, wacha niwape siri. Kama kuna kitu ambacho shetani anaogopa ni mtu mwenye anafanya maombi. Amen.
Amen.
Maombi ndiyo silaha ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ukipiga magoti chini uanze kuongea na Mungu wako at your private room. Toka from your comfort zone.
Go to your private room. Kaa mahali, ongea na Mungu, zungumza na baba yako. Is our friend, is our father. Kama venye mtoto anaweza enda kwa baba yake, mimi mtoto wangu anakujanga ananiambia, "Daddy, nataka mkate." Because anajua lazima nitapeana. Kama mtoto anajua hivyo, na je wewe na baba yako ambaye is the owner of everything, is the Lord of heaven and earth, the creator of the universe, kila kitu. Zungumza na baba yako. Unajua uzuri ni ya kwamba tulifunuliwa kwa Biblia ya kwamba our Lord is our Father, is the provider of everything. Zungumza na yeye. Wacha kuzungumza na Mungu ukiwa umelala. What's wrong with you? Talk to your father, ongea na Mungu wako, zungumza na yeye. Lia kwa Mungu. Lia kwa Mungu kabisa na machozi yako hayataenda bure. So Abrahamu amebebana 3 days walk, imagine. Can you imagine kutembea siku 3? Mimi kuna wakati, this time wakati kulikuwa na the late former prime minister alikufa akaletwa Kasarani pale. So hapo kazini hakuna kazi, tumefunga. Tukavaa sport shoes, tukasema wacha tutembea hadi Kasarani tukaone ni nini inaendelea. Mimi nilitembea hadi kama nikifika pale Roysambu nilikuwa nimeisha. Nasikia ni kama miguu inawaka. But tukamanage tukafika huko, though hatukumuona. Kwa mapema kidogo walianza kumuona late majioni. Abraham amechukua siku, imagine 3 days, si hata angesimama tu mahali aseme Mungu afanye mambo yake arudi. He is taking a command from God. Learn to take a command from God.
Amen.
3 days walk, anatembea, akifika mahali anakaa chini, kama alikuwa amebeba ka mkate anakula na maji, anaendelea. At 3 days si mchezo. That man was committed to God. Huyu mtu alikuwa amejicommit na kazi ya Mungu. How I like that. Tuige mfano wa Ibrahim, tujicommit kabisa, because kutembea siku 3 is not a joke. Kuenda siku 3, hata kama walikuwa na punda, kuna kuchoka. Sisi wanga tunasafiri hadi nyumbani for 7 hours, ukifika huko unapata wengine wamefura miguu na ulikuwa kwa gari. At 3 days walk unalala, unaamka, unapata gari inaendelea kuenda. Sisi tunaendanga 7 days tunachoka. What about 3 days? Abraham was committed toward his work. Mungu amemwambia mtolee sadaka, ameenda for 3 days. Lastly, wacha tuteremke hadi tusome verse 4. Tuende mbio kidogo.
Then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place afar off.
Then on the third day,
Niendelee?
Endelea kabisa.
And Abraham said to his young men, "Stay here with the donkey. The lad and I will go yonder and worship. We will come back to you." So Abraham took the wood of the burnt offering and laid it on Isaac his son, and he took the fire in his hand and a knife, and two of them went together.
Achia hapo. So, finally what I'm trying to say here is that then on the third day Abraham lifted his eyes. So verse 5, and Abraham said unto his young men, "Abide you here with the ass." Kiswahili inasema aje, mtumishi?
Kaeni Hapa.
And Abraham said unto his young men, "Abide you here with the ass."
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Verse 5.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa
Kaeni nyinyi
hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena."
Good. Now, unajua kabla niweke hii point vizuri, wacha niweke msingi wake ndio tuweze kuelewa. Believe me or not, kuna watu hapa nje. Unaona hapa ukifanya ibada, kuna watu ambao wanawazunguka. Mkifanya ibada, kuna watu wanaangalia kazi, wanaona mnafanya kazi ya upuuzi. Believe me or not. Kuna wakati tutaenda pale barabarani kupiga injili kabisa, lakini kuna watu watawaangalia hapo wakiwazunguka, wanaona mnafanya kazi ya upuuzi, wanaona ni kama mmechanganyiki.
That is how life is. Hivyo ndo hatuangalii wale ambao wanatuzunguka, tunaangalia yule ambaye anatuangalia kutoka kiti cha enzi.
Amen.
Anapoangalia Mungu anacheka, anasema, "Hii ni ibada ya kweli wana wangu wananifanyia."
Amen.
Alafu ana pour the Holy Spirit. So Abraham anawaacha hawa ambao alikuwa nao ili aende personally with the offering, aende kufanya mazungumzo na Mungu, aende kufanya agano na Mungu. Unapofanya ibada yako, kuna watu unafaa kuacha. Kuna hao watu ambao wanawazunguka hapa nje, kuna hao watu ambao mnashindanga na wao, wanakujua tabia yako vizuri. Hata ukienda kufanya ibada na wao wataangalia waseme, "Ah, huyo ni nani? Huyo ni usi huyo ni yule anafanyanga hivi na hivi." There are things we have to leave. Kuna vitu tunafaa kuacha nyuma ili tukaweze kuenda kukutana na Mungu wetu. Kuna tabia mbaya ambayo tuko nao tunafaa kuiacha ili tukutane na Mungu wetu. Hatuwezi serve two masters. Mungu anakwambia kuja jinsi ulivyo. Abraham aliachana na wale ambao alikuwa nao, akaenda peke yake kuongea na Mungu. Alikuwa na Isaka, lakini Isaka nimewaambia huyo alikuwa ni sadaka. So Abraham alienda peke yake kukutana na Mungu, akawaacha hao a distance ili akaenda kufanya ibada na Mungu. Kuna vitu unafaa kuacha a distance ndio Mungu akutane na wewe. Kuna tabia unafaa kuacha a distance ili Mungu akutane na wewe. Kuna ile tabia ya zamani ulikuwa nayo hujaiacha, lakini unataka kukutana na Mungu. Mungu haezi kutana na wewe. Sitaki niwadanganye. Let me tell you the truth. If hauwezi kuziacha, hautaki kuziacha zile njia zako za zamani mbaya, if you can't turn from your wicked ways, Biblia inasema kama if the people who are called by my name turn from their wicked ways, and then I'll hear from heaven their cries.
Amen.
Mungu atasikia kilio chako utakapoyaacha yote uende kumzungumza na yeye akutane na wewe, atakujibu.
Amen.
So tunafaa kufanya nini wakati tunafanya ibada na Mungu? Tukitaka Mungu aweze kutuonekania katika biashara zetu, tukitaka Mungu atuonekanie katika kazi zetu, tukitaka Mungu atufanyie kila jambo ambalo tunamulilia, what is the secret? Tuache yote ambayo tuko nayo, tuache tabia zetu mbaya, tuache wale marafiki zetu ambao tunatembea na wao, ambao unaona hao ni watu wanaenda kunipoteza, lakini bado uko na wao. Tuende kwake jinsi tulivyo, tujikabidhi kwake, umwambie sasa, Mungu, mimi nimekuja, sina lingine, mimi sasa nimekuja kwako, from here take over.
Amen.
So tukifanya hayo mambo matatu, niko na imani na niko na hakika ya kwamba Mungu hawezi tuacha.
Amen.
Mungu hawezi tuacha. Point number 1 nimewaambia, amka mapema. Rose up early in the morning. Point ya pili, jiandae uende kukutana na Mungu wako.
Amen.
Unajiandaaje? On the process ya kujiandaa, beba sadaka. Huwezi enda mkono mtupu hivyo ati unaenda kukutana na Mungu. No. Kama ukienda kuona, kama watu wakienda, mimi nilikuja kugundua ya kwamba wakati watu wanaenda kumuona hata mkuu wa nchi, kuna watu wanaenda wanatafuta ng'ombe mzuri mnono, Wanaenda nayo.
Naenda nayo.
Wageni wakikuja pale nyumbani wanga wanapewa ile mandizi kubwa. Give something to the Lord, don't go empty handed. Bwana Yesu asifiwe. Do something, give something, and then commit yourself. After kubeba sadaka na kujiandaa, commit yourself and then leave all those bad ways, zile njia mbaya ambazo ulikuwa unazifanya, zile tabia mbaya ambazo ulikuwa nazo hutaki kuziacha. Uwe kijana mdogo, uwe mtu mzima, uwe mtu hapo, if you want God to come for your rescue, Leave your wicked ways.
Amen.
Ziache ndo Mungu aingie.
Amen.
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 Mungu akaweze kutusaidia.
Amen.
Mungu aweze kutusaidia ili tukaweze kuelewa maana ya hili andiko.
Amen.
Biblia ya Mungu Biblia ukisoma kila wakati inakaa mgeni. Kuna mtu atakuja wa explain hiyo verse, mtaona ya kwamba tena imekuwa tofauti kidogo. Lakini the word of God will remain to be the word of God.
Amen.
So, brethren, what I'm trying to tell you is that tujiandae kukutana na Mungu wetu. This is not the time tunaenda kufanya anasa zetu kujivinjari na kujienjoy. Let's train to have fellowship with our God.
Amen.
Let God take care of our businesses and us let us do God's business. Tufanye business ya Mungu na Mungu ataweza kufanya business yetu.
Amen.
Kama vile Yoshua alivyoambia wana wa Israeli waiache miungu yote ambayo walikuwa wanaitumikia. Nami nawaambia siku ya leo ya kwamba tuache miungu yote ambayo tunaitumikia. Tuache tabia zetu zote ambazo ni mbaya tunazifanya. Tuache ku waste time kwenye masimu zetu. Unasoma Biblia for 2 minutes, hata saa ingine hatusomi, but tukiingia online internet tunaweza kaa hata usiku ifike saa 7 ndio unasema, "Wacha nilale, kesho naenda kazini." Tuziache njia zetu mbaya, tukaweza kumtumikia Mungu wetu, na Mungu wetu aliye juu mbinguni atasikia kilio chetu na ataweza kutujibu. Tusiangalie chenye watu wanasema, usiangalie wale ambao wanakuzunguka, usiangalie hata mume wako. Wokovu ni as an individual. May God meet you at your deepest point. Personally. May God meet you personally na akaweza kuzungumza nawe. May God meet you personally na akaweza kuzungumza nawe na akaweza kukuandaa kwa ujio wake, kwa sababu hivi karibuni Mungu anakuja kutuchukua, na hakuji kutuchukua kama hatujajiandaa. Hebu tujiandae. This is not the time tunakuja kukuambia ya kwamba, oh, pokea hii, pokea hii. Pokea Roho wa Mungu Mtakatifu.
Amen.
Wachana kusema ati pokea gari. Hakuna mtu atanunua gari aache mahali uende kuipata huko. Hakuna mtu atafanya bidii amwage jasho yake ajenge nyumba yote alafu kuje kudanganywa hapa ati, oh, pokea nyumba. Nyumba, fanya bidii yako ujijengee. Gari, fanya bidii yako uweke pesa yako vizuri, ufanye nini? Ununue. Finally, what I'm trying to say is that the Lord is coming soon. Mungu anakuja hivi karibuni. Angetuambia saa, watu wangeenda kufanya mambo yao ili hiyo masaa ikikaribia ndo sasa wakuje waseme, "Mungu, niko hapa."
Very true.
But Mungu halituficha, lakini alituambia ukisoma Biblia yako vizuri, ndio maana nimewambia uwe rafiki na Biblia, utaona dalili za kuja kwake zimekaribia.
Amen.
Vita kila mahali, njaa, magonjwa. The Lord is coming soon. Prepare yourself to meet God. How do I feel that that day tukikutana na Mungu, that day wakati Mungu atakaporejesha ufalme wake, sisi zote tukutane huko. Mungu akaweza kuwasaidia. Mungu awasaidie ili atakaporudisha ufalme wake kwa mara ya pili tukutane zote huko, na Mungu aweze kuwabariki.